Wa TBC1 bado tuna maonyesho ya wakulima Nane Nane yanayofanyika hapa kitaifa hapa mjini Dodoma. Hapa sasa tumefika katika kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbegu mbalimbali ZAM SEEDS. Tunakwenda kuzungumza nao watuambie hasa mbegu zao zina tofauti gani na zina mchango gani katika kufanya kilimo chenye tija kwa wakulima hapa nchini.
Naitwa Frank Kileo, ni mkurugenzi wa kampuni ya mbegu ya ZAM SEEDS Tanzania. ZAM SEEDS Tanzania ni kampuni ya mbegu inayojihusisha na uzalishaji, uchakataji na ufungashaji, usambazaji wa aina za mbegu za mahindi, aina za mbegu za mboga, aina za mbegu za alizeti ambazo ni chotara kwa hapa Tanzania. Tunazalisha mbegu bora kabisa na asilimia kubwa ya mbegu zetu zikizalishwa hapa nchini. Tuna mashamba yetu ya uzalishaji wa mbegu kule Madaba mkoa wa Ruvuma, na tunasambaza katika mikoa yote hapa nchini Tanzania. Kama mnavyoweza kuona, tuna baadhi ya aina zetu za mbegu ziko hapa katika meza yetu, katika banda letu hili la Nane Nane, na tunawakaribisha wakulima, wageni wote waliofika kutembelea mabanda ya maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma kuweza kutembelea banda letu hapa pamoja na vipando ambavyo vinaonesha jinsi ambavyo mbegu zetu zinafanya vizuri ukilinganisha na mbegu nyingine.
Mimi naitwa Emmanuel Palanjo, ni meneja biashara na masoko ZAM SEEDS Tanzania. ZAM SEEDS mwaka huu tumeamua kuwaletea wakulima wetu zawadi ya baskeli pamoja na pikipiki. Ni kwamba wakulima wetu wanakuja wanafika katika vipando vyetu vilivyopo katika Nane Nane maeneo yote ambayo ni Dodoma, Mbeya, Songea, Simiyu, Mwanza na Tabora. Wakifika wanajaza tiketi ambazo ziko na watapewa na wahudumu wetu ambao tuko nao, wafanyakazi wenzangu. Wakishajaza watajaza, watapata ile serial number moja, atadumbukiza humu, nyingine ataondoka nayo. Baadaye tutakuja kucheza draw. Tukishacheza draw, mkulima anaweza akajishindia pikipiki ama baiskeli.
Naitwa ndugu Leonard John Dimdwe, ni afisa usimamizi wa mauzo kwa mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Kampuni ya mbegu ya ZAM SEEDS Tanzania Limited, tuna mbegu ya ZAM SEEDS namba 638. Ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda wa kati na muda mrefu. Mahindi yetu yote yanabeba mahindi mawili mawili, punje zake ni ngumu, ni matamu kwa kuchoma, yanavumilia sana ukame na pia yanatoa mavuno mengi. Kwa hiyo tunawasihi wakulima wetu watumie mbegu zetu za ZAM SEEDS kwa sababu kwenye mvua nyingi na mvua chache zinafanya vizuri sana.
Kwa majina naitwa Rajabu Msuya, ni afisa msimamizi wa mauzo kanda ya Morogoro na Dodoma. Hapa tunaletea mbegu ya alizeti ya Super Sun 66. Mbegu hii inavumilia sana mazingira magumu, pia ina ukinzani wa magonjwa, lakini pia mbegu hii kwa ekari moja inakupa kati ya gunia 12 mpaka 18 za kilo 65, na kwenye kila gunia moja la kilo 65 linakupa mafuta kati ya lita 26 mpaka 32 na mashudu kilo 43. Karibuni sana ZAM SEEDS, mjipatie mbegu bora.
Naitwa Emmanuel Christopher Mwakabana, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbegu ZAM SEEDS Tanzania, na leo nilikuwa nataka niwasisitize wakulima kanuni bora za kilimo. Cha kwanza tunaanza na machaguzi ya mbegu. Popote pale unapochagua mbegu, chagua mbegu iliyo bora, nzuri na kupa mavuno mengi, inaweza kustahimili ukame na mbegu hizo ziko ZAM SEEDS. Baada ya kuchagua mbegu, hakikisha mkulima unachagua shamba zuri na unaliandaa mapema na kulilima vizuri. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha unapanda mbegu zako katika nafasi ambazo zimeelekezwa kulingana na aina ya mbegu. Kama ni mahindi au ni nyanya, hakikisha unapanda katika nafasi. Lakini pia lazima utumie pembejeo kwa maana lishe ya mimea. Mimea mfano kama ni mahindi, unahitaji uweke mbolea mara tatu: mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia na mbolea ya kuzalishia. Lakini pia tunakuwa na wadudu wasumbufu pamoja na magugu. Kwa hiyo mkulima anahitajika ahakikisha anadhibiti wadudu wasumbufu na magonjwa pamoja na magugu. Ziko sumu za kuzuia magugu, ziko sumu pia za kuua viini vya magonjwa na kuhakikisha mkulima shamba lake linaendelea kuwa zuri. Baada ya hapo, mkulima lazima ahakikishe anakuwepo shambani muda wote wa shughuli zake, kwa maana ya usimamizi. Mkulima anayetoa usimamizi mzuri katika shamba lake ana uhakika wa kuvuna zaidi. Sisi ZAM SEEDS tunataka kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu bora, mbegu sahihi kwa wakati, mbegu ambayo itahakikisha inakizi mahitaji yake binafsi na wakati huo anavuna zaidi ili akizi ile thamani ya uwekezaji wake shambani.
Mtazamaji, ZAM SEEDS wanasema msingi wa kilimo bora ni mbegu bora, na wao wamesema wametengeneza na wameandaa mbegu bora kwa ajili ya wewe mkulima kupata tija. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Tunu Herman. Hadi wakati mwingine.